Soma kitabu cha Waebrania,
When you read the book of Hebrew,
Waebrania ile sura ya 12
the book of Hebrew chapter,
mstari ni ule wa 14. Naomba mtu asome.
Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Ndiyo. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana
na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
asipokuwa nao. Yes. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu.
ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka,
Shina la uchungu, hebu rudia tena.
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua
Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua,
na kuwasumbua, na wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
na wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana shina la uchungu. Cha kwanza anasema
the
neema ya Mungu isije ikapunguka.
he said the grace of God will never
Maana neema ya Mungu inapopunguka ndiyo chanzo cha neema, ndiyo chanzo cha uchungu kuchipuka kwenye maisha ya mtu.
So when the grace of God is the source that is the source of to be grow in the somebody life.
Hello? Mwenye neema ya Mungu usamehe.
The person
Mwenye neema ya Mungu uachilia.
the somebody who have a
Mwenye neema ya Mungu abaki na machungu.
the person who have the grace of God apologizing.
Hello? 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 Uachilia.
Apologize.
Moyo wake huwa madhabahu ya Mungu.
Is the art is the altar of
Moyo wake huwa madhabahu ya Roho wa Mungu.
is the art is the altar of the Holy Spirit.
Hello?
Amen.
Kuna watu wamejawa na roho ya manunguniko.
There are some people have the spirit of lamenting.
Hata atendewe nini?
Even though things happen but they have the behavior of lamenting.
Yeye ni mtu wa malalamiko tu. Yeye ni mtu wa manunguniko tu.
They have a behavior of lamenting.
Hakuna siku ambayo
They haven't the today.
ana maisha ya shukrani.
You have the day of thank you, God.
Ana tabia ya shukrani.
You have a behavior of the thanking.
Kuna watu hapa wametendewa mema tu na wake zao, lakini hawana shukrani.
There is some people, their wife, but they have the behavior of.
Kuna watu tu hapa wametendewa mema na waume zao, lakini hawana shukrani.
There are some people there, but they have the behavior of.
Kuna watu wametendewa mema na marafiki zao, lakini hawana nini?
There are some people friend did good, but they haven't the behavior of today, thank you for what you did.
Hey. Hello? Hello? Ni manunguniko tu.
They have the behavior of lamenting.
Kuna siku umepewa zawadi, umeletewa zawadi ukawa na shukrani.
Yes, every day you have the behavior.
Wewe ni kunungunika tu kidogo. Hakitoshi.
You say it's not enough.
Manunguniko tu. Hakuna siku ambayo una hicho ni kifungo moja.
You don't have the behavior. This is another thing.
Hello? Rizika. Rizika.
You have to
Usiwe mtu wa manunguniko.
You have to don't be a person lamenting.
Usiwe mtu wa malalamiko. Wewe ni mtu tu wa kunungunika.
You live the life of lamenting.
Kunungunika kwako kumekukwamisha.
Through your lamenting is make you to be unsuccessful.
Hello? Hello?
Amen.
Shukuruni kwa kila jambo.
You have to thank for help.
Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
That is the love of God.
Hello? Ukiona kuna jambo lolote limetokea kwenye maisha yako,
When you see something happen in your life, don't see that you are tortured.
usione kwamba vile unaonewa. Mungu ameruhusu hilo jambo.
God allow with that thing.
Kwa hiyo kuna mengine sio shetani.
The other is not a devil.
Mengine unaingizwa kwenye jaribio.
Other is like you are in the situation that God, God needs you to show you maybe you think
Je, kwamba utaendelea kushukuru ama